Jovita yupo kwenye ibada hii? Jovita upo? Sogea. Andrew? Naam. Andrew amepata dharura. Mpeni mic yule pale. Wamekupa mic? Wamekupa mic eh?
Ndio.
Vizuri. Hujambo?
Sijambo.
Una shida gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Na umejuaje una hiyo shida?
Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nilikuwa naumwa sehemu ya mbavu hapa. Nikaja kwa baba nikamwambia, baba naumwa hapa ni kama kichomi. Baba akawa ameniombea, yakawa yametulia. Lakini yakaamka tena. Nikasema sasa hii itakuwaje? Wengine wakanishauri wakasema labda huenda kuna bakteria, umeze dawa. Nikanunua dawa, nikameza. Nilivyomeza ni kama nilichokoza kila kitu ndani ya tumbo. Kwanza ilikuwa nikiumwa njaa kidogo na kuanguliwa tumbo nashindwa hata kutembea. Huku maumivu, huku tumbo. Usiku nikawa silali. Jana ndo mume wangu akasema hapana, kwa jinsi unavyohangaika nenda kapiga ultrasound. Nikaenda kupiga ultrasound, akaniambiaje? Wewe ini lako limejaa mafuta na hatuna dawa.
Rudia kwa sauti.
Ini lako limejaa mafuta na hatuna dawa. Na baadaye wakaniambia tumbo lako limejaa gesi, ni dalili ya vidonda vya tumbo. Sasa nikajiuliza, ini limejaa mafuta, mafuta yametoka tokaje kwenye mfumo wake uende kwenye ini? Niambia hapa kuna mkono, haiwezekani. Na kabla ya hapo nilikuwa nishaota ndoto mara mbili kwamba kuna watu wamekuja wameniteka. Wakati nakurushana nao wakanikata kwenye mkono, nikakubali kwenda nao kwa sababu wameshikilia silaha. Nikaota tena mara ya pili. Lengo lao wanasema ngoja tumteke huyu tumkomeshe mume wake, ndio walivyokuwa wanadai kwenye ndoto. Na juzi nimeota tena, ngoja tumteke huyu ili tumkomeshe huyu. Wakanikata wakaondoka. Mume wangu anaamka kusimama kunitetea, wakamkinga na panga kwamba ukikurupuka tu tunakukata. Ndio nikaenda kupiga ultrasound nikakutana na hayo magonjwa. Kwa hiyo moja kwa moja nikawa nimeelewa hapa kuna tatizo, bora nikimbilie kanisani. Ndio hayo.
Umekuja na vipimo?
Na vipimo ninavyo viko nyumbani.
Uko viko nyumbani. Sasa hivi ukienda kupima kwenye hospitali unayoijua, ukija kuleta mashtaka hapa kanisani unatuonyesha hivyo vipimo kwamba jamani, mimi nilipima. Tunao wataalamu humu wa afya watatusomea. Jamani, mimi kweli nimepima hospitali fulani, wamesema hayo maelezo unayoyatoa yale. Ukishamaliza tunamchukua mtu wa afya. Mama Kevi hapa yupo mtaalamu wa mambo ya afya, yuko Vero, tuko nao wengi, watusomee kuthibitisha hicho unacho sema.
Sema.
Baada ya pale tunarekebisha hicho unachosema ni tatizo, unaenda hospitali hiyo hiyo. Tumeelewana eh?
Ndio.
Na unatoa taarifa zile zile, kwa sababu kuna wengine hapa anasema oh, mimi una miaka mingapi? 42. Kwenye ile taarifa kunaandikwa miaka 42. Akiombewa akapona, akienda kupima tena una miaka mingapi? 38. Lakini jina ni hilo hilo. Sasa kwenye taarifa hizo zinakuwa zinafanyaje? Zina tabu kwenye namna ya kufanya ushuhuda kwamba umeponywa, inaonekana kama watu wawili tofauti kwa sababu ya miaka. Kwa hiyo tutakuomba wewe baada ya leo hapa. So, jana wewe umeenda kupima jana?
Ndio.
Utatafuta tena hela ya ultrasound ukapime. Utuletee zote mbili hapa. Kutakuwa hamna ini lina mafuta wala ini lina nini eh?
Amina.
Ehe. Tumeelewana ndugu zangu hapo?
Amen.
Vizuri sana.
Toa mic. Niangalie mimi, sogea kama pale. Hapo hapo. Petro mtume alimwambia yule bwana katika Matendo sura ya 3, akamwambia mimi sina fedha wala dhahabu, lakini mimi nilicho nacho ndicho nikupacho. Tuko pamoja? Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini mimi nilicho nacho ndicho nikupacho wewe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ini hilo, mafuta hayo, gesi hiyo iondoke na isirudi tena. Wale wanaosema wamekuteka, tunawateka wao, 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 na waachie afya. You are healed in Jesus' mighty name. Return no more in the mighty name of Jesus. Ongeza makofi kwa Bwana. Kwa hiyo atakuja tena hapa huyu, hiyo gesi sijui, hiyo sijui maini ana mafuta sijui nini, hamna. Hamna. Hamuna. Na wewe nakuagiza, hakuna mtu atakuteka ndotoni wala ulaiani.